Karibu katika kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa miradi ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Tuko mkoani Morogoro, wilaya ya Ifakara, katika mradi wa Kidatu Ifakara.
Kwenye mkoa wetu wa Morogoro tumepokea bajeti ya takribani shilingi bilioni 24 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya matengenezo ya barabara. Barabara tumekwisha anza utekelezaji, na kwa mwaka huu wa fedha tuna miradi isiyopungua 61 kwa ajili ya wakandarasi wa matengenezo ya barabara. Ziko za changarawe, lakini pia ziko za lami. Mbali na hiyo miradi ya matengenezo, tulikuwa na miradi mingi mikubwa. Tulikuwa na mradi wa Kiegea ambao ukwisha kamilika na sasa hivi unatumika. Lakini tuna mradi wa Ludewa Kilosa kilomita 44 24 ambao uko kwenye hatua za mwisho za utekelezaji. Lakini pia tuna mradi wa Kidatu Ifakara ambao tumetoka huku kutembelea, ambao nao uko kwenye maendeleo mazuri mpaka sasa hivi umefikisha asilimia 63. Tuna miradi mingine mikubwa ambayo tunatarajia kuipata. Mheshimiwa Rais katupatia kibali na sasa hivi imeshatangazwa. Kuna mradi wa kwanza ni mradi wa kutoka Ifakara kwenda Mbingu mpaka Chita kilomita 100. Hizo zimekwisha tangazwa, tunatarajia kufungua zabuni mwezi wa 10 huu mwishoni. Tuna miradi mwingine wa kutoka Bigwa mpaka Mvuha mpaka Kisaki kilomita 78 na zenyewe ziko kwenye hatua za mwisho za kutangaza. Tuna mradi mwingine ambao ni wa kutoka Ubena Zomozi kwenda mpaka kambi ya Ngerengere kilomita 11 na wenyewe uko kwenye hatua za mwisho za kutangaza. Haya ni mafanikio ya jumla katika mkoa wetu ambao tunatarajia kwa kweli baada ya miradi hii kukamilika mkoa utakuwa tumeufungua kwa kiasi kikubwa sana na hatimaye uchumi wa mkoa utakuwa umepanda kwa kasi kubwa sana.
Karibuni muangalie maendeleo ya mradi wa Kidatu Ifakara.
Mradi huu ni sehemu ya ujenzi wa barabara ya kutoka Mikumi, Kidatu, Ifakara kwenda ya Mahenge, Malini, Lumecha mpaka Songea, ambayo mkondo wote huu una kama kilomita 512 na serikali iko kwenye awamu tofauti tofauti ya kutekeleza. Awamu hii tunayotekeleza kilomita 67 inaendelea vizuri na inajengwa kwa kiwango cha lami, na kwa sasa hivi tumeshafikia kiasi cha maendeleo ya kilomita ya asilimia 63 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na kama hapata kuwepo na changamoto zozote, tunategemea kwamba mradi huo umekamilika hadi kufikia mwezi wa 5 mwaka 2023 tarehe 15. Kwa sasa hivi mkandarasi ameongeza spidi kidogo, tunakwenda vizuri, na kama mnavyoona kazi inayoendelea hapa ni mojawapo ya culvert iliyoko kwenye mradi huu. Mradi huu una makalvati ambayo tunaita box culvert ziko 45. Kuna mapipe culvert ambayo yanafikia 290, na tuna madaraja makubwa matano. Mojawapo ni daraja la mto Ruaha, unaita Ruaha Mkuu, ambayo una urefu wa mita 130 na hilo nalo linaendelea vizuri. Madaraja mawili katika hayo mengine manne yaliyobakia sasa hivi ni yamekamilika na mengine mawili yako kwenye hatua za mwisho mwisho za kukamilisha. Kwa upande wa makalvati bado tuna makalvati makubwa kama 14 ambayo bado hayajafanyika, lakini tunaendelea vizuri. Kama nilivyosema, mradi huu kama tukienda vizuri utakuwa umekamilika kufikia mwezi wa 5 mwaka unaokuja. Barabara hii ikikamilika itakuwa imesaidia sana kwa upande wa usafirishaji wa mazao, kwa sababu kama mnavyojua bonde la Kilombero lina uzalishaji mkubwa sana wa mazao ya chakula, na ndio hasa lengo la kutekeleza mradi huu. Mradi huu utakuwa umerahisisha sana usafirishaji wa mazao ya chakula na bidhaa nyingine kutoka sehemu hii kupeleka kwenye sehemu za masoko, na utakapokuwa umekamilika wananchi watakuwa wamepata urahisi huo wa kupeleka mazao. Wakati wa mvua huwa kunakuwa na matatizo makubwa sana Ya kutoka sehemu hizi magari yanakwama sana. Lakini hata sasa hivi kwa hii sehemu ambayo imeshafanyika kwa sasa hivi tuna kama kilomita 30 ambazo zimekamilika kwa kiwango cha lami, kimeanza kupunguza sana kiasi cha muda unaotumika kufika sehemu za Mikumi na kuelekea Morogoro. Kwa hiyo tunashukuru kwa upande huo. Moja ya maeneo ambayo pia tungependa kuwashauri wananchi, mradi utakapokuwa umekamilika, ni wananchi waendelee kutunza mradi wao huu ili uendelee kuwasaidia, maana tunasema ni vizuri ukatunza kifaa ili na chenyewe kikusaidie. Kuna changamoto chache tunazozipata za alama za barabarani kuondolewa na wananchi, na tungewaomba kwamba itakapokuwa tayari waondokane na hali kama hiyo ya kuharibu alama za barabarani, kwa sababu zitawasaidia wao pia kwa ajili ya usalama wao. Hiyo ni changamoto moja ambayo tumeiona. Na pia watu wajitahadhari na utumiaji mzuri wa barabara, kwa sababu tunaona maendeleo yanavyotokea na pia changamoto zinatokea kama za accident za barabarani ambazo zinaweza kupunguzwa kama wananchi wataanza kujifunza kuanzia sasa jinsi tunavyoelekezana, tunavyoendelea kujenga barabara, waweze kuwa na matumizi mazuri ya barabara ili wasije wakapata changamoto kama hizo za kupoteza maisha katika barabara yetu hii. Maendeleo yanatakiwa yawe mazuri na yasilete changamoto zaidi kwa jamii inayosaidiwa na barabara hizi.
Mradi umekuja kwetu, tuna manufaa kwa na huo mradi. Kwa sababu kwanza kipindi cha nyuma barabara ilikuwa mbovu na ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mradi umefika, nashukuru, na vile vile tumepata ajira yani. Na ajira nayo tumenufaika naye. Kifano mimi kwa sijajenga nimejenga yani.
Nafikiri mradi huu tokea umeanza mpaka sasa una mafanikio pia kwa wakazi, ambapo wengi tumepata ajira katika shughuli hii ya ujenzi, na pia binafsi tu umetufaidisha kwa sababu unapopata ajira naamini hata shughuli zako binafsi zinakwenda za maendeleo, unakuwa unafanya jambo lingine ambalo linakuletea maendeleo binafsi, na pia familia zinakuwa zinaishi vizuri. Kwa wale ambao wanaharibu miundombinu ambayo inawekwa wakati wa ujenzi wa barabara, kwa mfano alama za barabarani, pia tuseme hata wizi wa nondo nini, naomba waache, kwa sababu huwa wanarudisha nyuma maendeleo, kwa sababu watu wanapopanga ratiba huwa wana bajeti ambazo tayari zimeshafanywa. Kwa hiyo unapoharibu unakuwa unarudisha nyuma mradi wa maendeleo.
Kwa kweli kutokana na maendeleo ya miradi hii tumekwisha kuanza kuona faida. Kwa mfano mathalan mradi huu wa Kidatu kwenda Ifakara. Tumeona ajira zimeongezeka sana, tumeona magari yameongezeka sana, wakati hapo awali ilikuwa sio rahisi magari hata makubwa kupita barabara hii. Lakini pia muda wa kufika Ifakara sasa hivi ni muda mfupi sana ukilinganisha na hapo awali. Lakini wananchi pia wamehamasika, wamefanya biashara zao kando kando ya hizo barabara. Na katika mradi huu pia tumehamasisha pia vivuko vya wanyama kama kivuko cha tembo, tumejenga daraja tembo wanapita chini. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa ambayo tunatarajia kuyapata.
Tunashukuru sana kwa hii hali nzima ya barabara ambayo ipo hapa. Kweli tulipata changamoto kubwa sana, hasa tukizingatia hali ya hili daraja, kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa magari na hata watembea kwa miguu wenye baskeli walikuwa wakinyanyasika na ajali nyingi zinakuwa zikitokea kwa sababu ya kwamba kila mtu anataka apite. Alafu kuna msongamano kwamba aliyetangulia kutoka mwingine naye akiingia hawezi kurudi nyuma mpaka wenzake. Kwa vinginevyo kazi zinasimama, abiria wanasimama, hawezi kuendelea na safari mpaka askari atokee kuja kuruhusu. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa hili daraja, tunamshukuru hata Mama Samia kwa spidi yake ya kuturekebishia hili daraja pia. Tutapata raha sana. Tunaomba Mungu aendelee kumbariki na aendelee kusimama na kusonga mbele.
Katika ujenzi wa barabara yetu hii kwa kiwango cha lami inayotoka Kidatu hadi Ifakara inapita katika hifadhi ya milima ya Udzungwa kama inavyoonekana. Sisi TANROADS katika ujenzi wetu pia tunasimamia swala la usalama. Katika hii milima mnavyoiona hii ambavyo inapita kwenye milima ya Udzungwa, Kuna wanyama mbalimbali ikiwa ni pamoja na tembo. Hii sehemu mnayoiona hapa tumejenga karavati, ni sehemu ambako tembo wanapita kuvuka upande wa pili na kurudi. Kwa hiyo kwa kutambua usalama wao ibidi tujenge karavati kama mnavyoona kubwa, kwamba ili wakiwa wanavuka barabara kwenda upande wa pili wasiweze kugongwa na magari. Kwa hiyo baadaye hapa tutaweka uzio pande zote mbili kwa ajili ya kuwaongoza tembo na wanyama wengine ambao watakuwa wanavuka upande wa pili wa barabara.
Kuna changamoto chache ambazo tunaendelea kwa kuongea na wananchi, kwa mfano mifugo kuvusha maeneo yale ambayo tumewawekea mifugo ivuke. Kuna wananchi pia kulima kando kando kwenye kingo za barabara. Hilo ni napenda tu kuwaona wananchi kuwapa elimu kwamba zile kingo za barabara ndizo ambazo zinafanya tuta la barabara liwepo. Tunapolima tunakwenda kuporomosha udongo kwenye kingo za barabara ambapo itaathiri barabara nzima. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo tunaendelea kuelimishana ni ya watu wanajenga sasa baada ya barabara mpya hii wanakimbilia kuanza kujenga nyumba zao kwenye eneo la hifadhi ya barabara. Tunawaomba wananchi wajenge maeneo yao, majengo yao nje ya hifadhi ya barabara ili kufanya hizi barabara pia ziweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia tujiandae na kutokuwa na wizi wa eneo la barabara, kulinda miundombinu ya barabara ambayo hii itatusaidia sana barabara zetu zidumu kwa muda mrefu, kwa sababu ni miundombinu inatumia gharama kubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha mkoa wetu wa Morogoro kutoa miradi mikubwa kama hii ambayo italeta tija sana katika kuinua uchumi wa Morogoro na taifa kwa ujumla.